Naam, barabara kabisa. Tumerejea tena na sasa ni wasaa wa mada ya siku. Na leo basi tunaangalia tunapoelekea mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mambo gani ya kuzingatia na namna ya kuishi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi ambao ulikuwa kwa kweli wenyewe wanasema watu walikuwa katika mafunzo, huruma, mapenzi baina ya mtu na mtu, vile vile maihsani, moyo karimu, vitu kama hivyo katika mwezi huu tumevishuhudia. Watu walikuwa wakialikana, haijalishi nini wala nini, watu wakialikana kwa kutaka, kwa kukimbilia fadhila za Mwenyezi Mungu. Na yote haya tumeshuhudia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kwa hakika siku zimebaki chache sana, tuna takribani siku 5 ama siku 4 basi mwezi huu kumalizika. Wenyewe wanasema tulikuwa katika chuo cha mafunzo, kwa maana kwamba kukukumbusha na kukuimarisha imani yako, kukunyanyua, kukutoa kule ambapo ulipokuwa katika kufanya maovu na machafu na kukuleta karibu na Mwenyezi Mungu. Na sasa siku zimebaki chache, siku zimekwisha. Je, utarudi tena kule ulipokuwepo? Utaendeleza yale ambayo ulikuwa ukiyafanya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Upendo, ukarimu. Haya tutayafahamu kwa kupitia Sheikh Albal Hassan ambaye yuko hapa studio, na namna ambavyo tunapaswa kufanya na katika kumi hili la mwisho basi mambo gani ambayo yanapaswa kufanywa katika kumalizia malizia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naam Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ahlan wa sahlan.
Naam.
Natumaini pamekucha vizuri sana na tuko katika Ramadhani ya 25 hivi tukimalizia malizia siku.
Nashukuru, alhamdulillah. Naam. Naam.
Wanasema mwezi huu ulikuwa kwa kweli, kwa hakika ni kama vile tulikuwa katika chuo cha mafunzo kuimarisha imani za watu na mtu kumfanya kumjenga katika uchamungu. Na Ramadhani ni nguzo ya 4 katika dini ya Kiislamu. Hebu tueleze kwanza Ramadhani yenyewe kabla hatujaingia katika ile kumi la mwisho. Kuna makumi matatu.
Naam.
Sasa tueleze kwa muhtasari, kumi la kwanza lina faida gani, kumi la pili, na sasa tuzungumze zaidi kwenye kumi la mwisho.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd. Kama ulivyotangulia kusema ya kwamba tupo katika mwezi mtukufu, mwezi ambao kwamba kuna mengi ambayo tunajifunza ndani yake, lakini isitoshe ni mwezi ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea, ni kama tunakuwa Kiarabu tunaita daura fulani.
Naam. Ndio.
Daura maanake kama semina fulani inafanyika, na kwa hakika ni madrasa kamili, ni chuo kamili ambacho kwamba ndani yake ukiingia kuna mengi ambayo kwamba unajifunza. Basi yale ambayo kwamba utajifunza ifikie wakati iwe ni sababu ya wewe kuachana na yale mengi yalikuwa machafu.
Sawa sawa.
Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuleta kwa hikma nyingi sana na sababu nyingi ya kuleta huu mwezi, lakini tutataja baadhi na chache ambazo kwamba za mu'min kuweza kupata kuelewa kwa nini tumeletewa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani umeletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hikma zake ni kwamba kwanza tujifunze nini maana ya kusubiri na kuvumilia, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ramadhanu shahru sabr, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kusubiri.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam.
Na akamalizia akasema, wasabru thawabuhu aljanna, na kusubiri thawabu yake na malipo yake ni pepo.
Aywa.
Lakini vile vile ni kutuonyesha na kutufahamisha kwamba kumbe kuna watu huishi katika hali ya kuwa kutwa mzima mtu inampitia hajapata riziki. Sasa sisi ambao kwamba alhamdulillah Mwenyezi Mungu, au wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewaruzuku wana kheri fulani, wana riziki mzuri ambayo kwamba imewasimamia.
Mm.
Hata kama hana utajiri wa hivyo, lakini tonge la siku linapita.
Ndio.
Lakini kuna watu kumbe wanaishi katika hali hii ya kwamba anaweza akapitiwa binadamu kutwa mzima hajapata chochote.
Siku nzima hajapata chochote. Ndio.
Sasa Mwenyezi Mungu akatuletea, hebu jaribu na nyie kuishi na njaa kutwa mzima, muihisi ile hali ambayo kwamba wanaihisi wenzenu katika hali ya maisha ya kawaida, ili tupate kutambua, ala, kumbe kuna watu wanaishi katika mtindo huu na ni maisha yao ya kila siku.
Ndio.
Maana mtu anampitia kutwa mzima, pengine kanywa kopo la maji tu.
Mm.
Ili nini? Tupate kukumbuka wenzetu na tukumbuke kwamba kuna watu wanaishi katika hali hii, basi tuwasikitikie zaidi na kufahamu kwamba na wao kumbe wanapitiwa na mambo kama haya.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni moja katika hikma kubwa za kutufanya sisi tufunge katika Ramadhani.
Sawa sawa.
Lakini vile vile akasema katika aya, kutiba alaikum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
Lazina min qablikum la'allakum tattaqun. Naam.
Hii neno la'alla katika lugha ya Kiarabu huwa wanasema ni la'alla, yani ni kitu matarajio, huenda.
Ndio. Mm.
Lakini hapa katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au Mwenyezi Mungu anapoitumia neno hili, huwa si la matarajio, ni la tahqiq, wanaita ni la hakika.
Mm. Mm.
Kwa maana kwamba iwapo mtafunga kwa amri ya Mwenyezi Mungu kama vile anavyokuamrisheni na mkafanya vile anavyotaka, basi mtamuogopa Mwenyezi Mungu kwa uhakika kabisa, wala halina tatizo, wala hakuna shaka ndani yake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo iwapo tutafunga saumu ya Ramadhani kama vile Mtume Muhammad alivyotuamrisha katika mafunzo yake alivyotuambia, laysa sawmu bitarki al-akli wash-shurbi walakinahu bitarki bilkaffi an maharimillah, innama siyamu bilkaffi an maharimillah.
Mm. Naam. Mhm.
Funga haiwi kwa kuacha kula na kunywa tu, bali ni kuachana na yale aliyoharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Katika hadithi nyingine akasema, kam min saimin laysa min siyamihi illa al-ju'a wal-atash, wangapi wanaofunga lakini katika funga zao hakuna isipokuwa ni kiu na njaa, kwamba mtu kakaa na kiu na njaa tu, lakini hakuna thawabu zozote ambazo kwamba Mwenyezi Mungu anampa, kwa sababu hapiti ile misingi aliyowekewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Naam. Mhm. Kuanzia asubuhi ambayo sallallahu alaihi wasallam.
Hii ndio Ramadhani.
Naam.
Na katika hadithi ya mwisho tukimalizia katika kuieleza Ramadhani, ambayo ndio hadithi maarufu na inafahamika, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi.
Ndio. Saba. Aiyo.
Iwapo utafunga Ramadhani hali ya kwamba unaamini, sio kufunga kwa kufuata au kwa kukariri, unaamini kwamba hili ni jambo Mwenyezi Mungu katuletea na naamini kwamba mimi ni wajibu kufunga, lakini vile vile haitoshi, wahtisaban, na kwamba unatarajia thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. Kwa kuamini. Mm. Kwa Allahu akbar. Ndio.
Sio kwamba nafunga tu basi Mungu ameniambia basi ninaamini, lakini sitarajii chochote, bali wahtisaban, na natarajia malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Saba. Aiyo.
Mtume anamalizia hadithi anasema, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mtu huyo atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia yote.
Mm. Allahu akbar.
Kwa hiyo tunapotoka katika Ramadhani ni kama tumezaliwa upya, tumetoka katika yale madhambi yetu yote tuliyokuwa tumeyatenda.
Naam.
Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi hayo.
Na Mwenyezi Mungu hapo anasema kwamba ni masiku machache, ayama madudati, aiyo, ni masiku machache.
Naam, ayaman ma'dudat, ni siku chache. Naam,
Kwa hivyo pamoja na kufunga kwa kufata hizo taratibu, na masiku yenyewe kama unavyoona ni machache yameyoyoma.
sana sana.
Kwa hivyo yule ambaye alipitiwa basi amekosa kwa kweli mafunzo makubwa sana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Sana. Naam,
Na Shekhe, tumeshuhudia kama ulivyosema subira, mapenzi, na watu wamekuwa wakikimbilia katika kutoa swadaka, na ule uhuruma umejitokeza sana katika kipindi hiki.
sana, alhamdulillah.
Lakini baada ya hapo tunaona hakuna tena vitu hivyo.
Kwa maana Ramadhani inapomalizika.
Naam, naam.
Naam.
Shida inakuwa mtu hajajijenga, ama alikuwa ndo kama vile alikuwa anafata tu kama kufata.
Kwa hakika tumefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Ramadhani, labda nirudi nyuma kidogo, Ramadhani ina makumi matatu kama ulivyotangulia kusema.
So sawa, naam. Ndio.
Kama ilivyo na dasturi ya miezi yote ina makumi tatu. Mwezi una siku 30. Lakini hii Ramadhani imepata kama takhsis fulani ambayo kwamba inaelezwa na watu wengi, na
Mm.
Hadithi zipo ya kwamba kumi la kwanza ni kumi la rahma, kumi la pili la maghfira, kumi la tatu al-itqu minan nar.
Ndio. Naam. La kuachwa mbali na moto na kusamehewa.
Sana sana.
Ndio.
Kumi la kwanza ni la hurma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawahurumia waja wake kwamba tumeingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi Mwenyezi Mungu anatupa ile huruma na kutuhurumia, na kama vile mtoto mdogo anavyobembelezwa kwamba akaja amefanya makosa, kwa hiyo kwanza unahurumiwa, unabembelezwa na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Linakuja kumi la pili linakuwa la maghfira. Mtu kishahurumiwa inabidi usamehewe, au sio?
Ndio. Ndio. Kabisa.
Basi inapatikana ule msamaha kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Lakini vile vile kumi la mwisho ambalo ndo tupo hili, baada ya kwamba akakuhurumia mtu na kukupa msamaha, ina maana anakuepusha na kile ambacho kwamba unakiogopa.
Ni 10.
Kama ni adhabu akusamehe.
Ndio.
Akishakusamehe ina maana hakuna atakayekusamehe kitu kisha akakupiga vile vile.
Sawa sawa.
Ina maana anapokusamehe na ile adhabu na kuepusha nayo, ambapo ndio kule kuepushwa na moto wa Jahannam. Kumi hili ni la itqu minan nar ambalo tunatarajia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tu ni miongoni mwa hao walioachwa huru na moto wa Jahannam.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ma watu wameepushwa na moto. Allahu Akbar.
Lakini tatizo linakuja, unajua katika dunia sisi tumeachiwa mu'min ana mtihani wa vitu vitatu. Kuna iblisi, kuna na nafsi, hawa nafsi, na kuna ad-dunya. Hivi ni vitu vitatu vinamchangia mu'min kupoteza malengo ya dini. Ni vitu vitatu ambavyo vinapoteza malengo ya yule mu'min kuendelea kuwa katika mstari wa dini. Tunajua kwamba Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusaidia kwa kiasi kikubwa kutufungia iblisi, kama inavyosema hadithi, idha dakhala shahr Ramadhan futihat abwabul janna wa ughliqat abwabun niran, hufunguliwa milango ya pepo na hufungwa milango ya moto.
Ndio. Naam, naam.
Wa sulsilati shayatin, na mashetani au iblisi na awanu na wasaidizi wake hufungwa kwa ajili mu'min apate nafasi mzuri ya kufanya ibada.
Ya kumcha Mwenyezi Mungu. Naam.
Lakini sasa hubakia vitu viwili: nafsi yako iliyopo kwenye mwili wako mwenyewe ambayo inakucontrol, inakuambia fanya hivi, fanya hivi.
Ndio.
Ndio pale yule ambaye kwamba hamuogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikimwambia fanya maasi inafanya. Leo nataka kunywa pombe, anakwenda kunywa. Leo nataka kwenda kustarehe na mwanamke huyu, nakwenda. Leo nataka kwenda katika kumbi za starehe ambazo kwamba Mungu hazi, kwa sababu nafsi inakuwa inakupeleka.
Inatamani.
Umeshanifahamu? Na dunia nayo inakusaidia, mazingira ya dunia unayoona, mara kupitia mwanamke kavaa uchi, macho yanataka kutizama, umeshafahamu?
Allahu
Unaona mazingira, pengine watu waliokuzunguka ni watu ambao kwamba wanapenda mambo hayo ya kunywa pombe na kwenda sehemu ambazo kwamba ni chafu.
Akbar.
Sasa ile nayo ni dunia. Sasa vitu viwili hivi unakuta bado vipo hata ndani ya mwezi wa Ramadhani tunavyo, na ndio maana nafsi ipo, lakini unakuta vile vile mazingira ya kidunia yapo, unakutana nayo unapotoka, hasa, hasa katika kumi la mwisho ili nenda Kariakoo sasa hivi utapishana na watu sampuli sampuli, watu aina mbalimbali, waliovaa, waliojistiri, ambao hawakujistiri, wote ni humo.
Nafsi. Ndiyo.
Na utakuta pengine wewe kama mu'min huna jinsi, lazima utakwenda, unataka kutafutia watoto nguo zaidi, labda unataka kwenda kutafuta haja za nyumbani, unajikuta lazima unakwenda sehemu kama zile.
Ndiyo.
Sasa pale ni Mungu tu akusaidie na imani yako ikulinde ili usiweze kufanya yale machafu.
Ndiyo. Allahu Akbar.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inapokuwa unajilinda na unafuata zile hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi inakusaidia.
Wanasema sallallahu alaihi wasallam.
Lakini sasa mwisho wa siku ikiwa utakwenda sokoni, kila anayepita mbele yako unamtizama, kila anayefanya hivyo, na mwisho wa siku unakuta ndo utatimiza ile hadithi ya Mtume aliyosema, kam min saimin laysa min siyamihi illa al-ju' wal atash, wangapi wanaofunga lakini katika funga zao hamna isipokuwa ni njaa na kiu.
Naam. Aiyo. Lakini wanashinda na njaa. Anasema hilo la nafsi, kuna hadithi kwamba sisi binadamu tumepewa matamanio na akili.
Naam. Ndio. Naam.
Wanyama
Wamepewa matamanio, hawana akili.
hawana akili, lakini malaika wana akili,
Naam. Ndio, lakini hawana matamanio.
hawana matamanio.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tupo katika kuna sampuli tatu.
Kwa hiyo kuna sampuli tatu hapo.
Kwa hiyo sisi
Tuko katikati sisi.
tuko katikati, tuna mtihani mkubwa.
Naam.
Kwa hivyo ukishindwa ku control, ukishindwa kuyazuia matamanio yako, unakuwa kama unakuwa kama naam.
Ndio pale anakupelekea nje. Na kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Inasema kwamba huffatil jannati bil makarih wa huffatin nari bishahawat.
Allah. Naam.
Imezungukwa pepo. Mwenyezi Mungu yani alivyoumba pepo akaweka vitu ambavyo kwamba vimeizunguka ile pepo, vitu vyenye kuchukiza nafsi. Mfano, kusimama usiku umelala, usimame uache usingizi wako, unaona kitu kizito kwenye nafsi yako, au sio?
Naam. Ndio, ndio.
Umemwona mwanamke mzuri, unaambiwa usimtizame, nafsi inakuwa mzito kuacha kutizama.
Naam. Naam.
Wakati wa swala imefika, unaona unajikuta mzito. Sasa unakuta vitu hivi ni vya kukupeleka wewe pepo, lakini ndio vizito katika nafsi. Lakini wahufatil nari bishahawat, moto umezungukwa na vitu vyenye kupendeza katika nafsi yako. Mwanamke mzuri kapita, unamtizama, ndio moto ule. Wenzio wanafanya mambo ya haramu, unatamani na wewe. Manake vile vitu ambavyo kwamba ni shahawat, manake vyenye matamanio ya kinafsi, ukija ukivitizama vyote kwa hakika ni vyenye kukuvutia kwenye moto wa Jahannam.
Naam. Moto wa Jahannam.
Naam. Na hili ni Mungu ameweka desturi hii katika kuitengeneza nafsi, wanaita tahdhibu nafsi.
Naam.
Nafsi lazima uilee na uilinde na uipe adabu na kuionyesha kwamba hapa sipo, hapa ndipo.
Hapa ndipo.
Naam.
Sasa Sheikh, katika kumi hili la mwisho kuna usiku wa Lailatul Qadr, usiku wenye cheo kikubwa.
Naam.
Anasema ndio usiku ambapo utaweza kusamehewa mazambi kama ukibahatika ukakuta mazambi zaidi ya miaka mingi tu.
Naam. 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 Ndio.
Hebu tuzungumze huu usiku wa Lailatul Qadr ni upi na ndio unatafutwa katika ile kumi la mwisho?
Shukrani. Katika tarikhi ya masahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inasemekana Mtume aliwahi kuwaeleza masahaba ya kwamba kuna bwana mmoja alifanya ibada kwa muda mrefu sana katika nyumati zilizopita.
Allahumma salli ala Muhammad.
Kuna bwana mmoja alifanya ibada miaka 70 hakuwahi kumkosea Mwenyezi Mungu hata mara moja. Sasa hili masahaba wakaliangoa kidogo, kama kwamba inakuwaje sisi wengine. Unajua kuna baadhi ya masahaba wamesilimu hali ya kwamba pengine mwingine ana miaka 40. Walikuwa zama za jahilia, au sio? Mtume kaja ndio wakaingia katika Uislamu. Na Mtume kashatuambia a'maru ummati ma baina 60 wa 70.
Umri wetu
Umri wetu ni baina 60 mpaka 70.
70.
Sasa wengine wamekuta Uislamu wana miaka 40, mwingine miaka 50, mwingine 30, mwingine 60. Sasa wanajiuliza, ya Rasulullah, sisi tutafanyaje na sisi tuweze kupata wakati ambao kwamba manake huyu bwana umetutolea kisa chake miaka 70 hajamkosea Mwenyezi Mungu hata mara moja. Sisi tutapataje chance hiyo, nafasi hiyo tutaipata vipi? Ndio ikaja hii fursa ya Lailatul Qadri. Lailatul Qadri ikateremka aya hizi kwamba khairun min alfi shahr, khairun min alfi shahr, ya kwamba ukipata hiyo Lailatul Qadri thawabu zake na malipo yake ni kama uliyemwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miezi 1000.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Miezi 1000 ukikadiria ni takriban miaka 80.
Allahu akbar.
Usiku mmoja huo. Kwa hiyo hii ni kama zawadi na ni tunu tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba na inakuwepo tu ndani ya Ramadhani.
Naam, naam, naam.
Bas ina maana na ilikuwa imekaribia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambie hiyo Lailatul Qadri itakuja wakati gani, lakini ikatokea baadhi ya mambo ambayo kwamba ikasababisha Mtume akasema bora ifichwe hili jambo, kwa sababu lau tutajua basi kila mtu siku hiyo atakuwa mcha Mungu, hamna kama yeye.
Allahumma salli. Ndiyo.
Siku hiyo atakuwa ataacha kila kitu,
Atasimama.
akishakufuturu ataingia msikitini aswali asome, si anajua leo ndo jambo.
Ndio jambo lenyewe.
Sasa tukafichiwa ili siku zote tuwe katika maandalizi ya kumcha Mwenyezi Mungu na kufanya ibada.
Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ndiyo.
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia itafuteni Lailatul Qadri katika siku za witri na kumi la mwisho.
Allahumma salli.
Witri maana yake ni zile 21, 23, 25, 27, 29.
21, 25. Aiyo.
Na hasa katika hili kumi la mwisho. Na ndio maana katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema inapoingia kumi la mwisho shadda mizarahu wa aiqadha ahlahu, anafunga kibwebwe.
Sasa. Aiyo.
Manake sio kwamba anafunga, yani kwamba anakaza Ndo anakaza zaidi katika jambo la ibada, lakini vile vile anaamsha familia yake.
Ibada ndio.
Haya jamani, kuamka tuswalini usiku, tuamke usiku. Usiinuke tu ukafanya ibada mkeo ukalala, watoto wako wakubwa labda ambao washapita umri ambao wa kufanya ibada ukawaacha wakalala.
Ndio. Ndio.
Ili ni kwamba tunahamasishwa tunapofanya ibada, basi hasa kumi la mwisho tuamshe na familia zetu ili na wao washiriki katika yale mambo mazuri ambayo kwamba yatapatikana katika masiku yale.
Aiwa.
Naam.
Hiyo tulikuwa tunazungumzia usiku wa Lailatul Qadr, usiku wenye wa cheo kikubwa ambapo muumini kama atabahatika kupata atakuwa amesamehewa mazambi ya miaka zaidi ya.
Wacheo, usiku wa cheo unaitwa. Naam. Sana.
Okay.
Naam.
Tuzungumzie swala la zakatul fitri. Unajua ndo wakati wenyewe huu.
Ndio.
Nani anastahili kupewa zakatul fitri na nini ambacho kinapaswa kutolewa?
Kutolewa.
Kumekuwa na mkanganyiko, wengine wanataka kutoa fedha, wengine wanataka kutoa kibaba. Kibaba nikimaanisha chakula, wengine wakitaka kutoa nguo, mambo mengi tu.
Ndio.
Lakini shekhe, tunataka utufahamishe hiyo zakatul fitri ni nini hasa, walengwa ni wakina nani na nini hasa kinapaswa kutolewa?
Zakatul fitri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameiweka, wasema ni tuhratul lisaim, ni safisho la mwenye kufunga.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Maanake unajua funga zetu tena mtihani hapa na pale, mara ni kama nguo maanake ambayo kwamba umeivaa hapa kuna doa, pale kumechafuka kidogo. Sasa ile zakatul fitri inaenda kusafisha yale madoa yote. Umeshanifahamu? Imewekwa kwa sababu ya kusafisha saumu ya yule mwenye kuifunga.
Dosari.
Na lengo la kuwekwa zakatul fitri ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ughnuhum anil mas'ala fi yawm al-Eid, watoshelezeni na kuomba siku ya Idi hao walengwa ambao kwamba ni wale waliotajwa katika aya innamal sadaqatu lilfuqarai wal masakin.
Na. Sallallahu alaihi wasallam. Na. Rai
Hawa watu ambao kwamba ni aina hiyo ndio walengwa, mtu ambaye kwamba maskini, maskini, mafukara na wale wengine waliotajwa walioslimu mpya, ushafahamu, na mtu ambaye kwamba kaslimu juzi juzi, hao wote ni wakusaidiwa.
masikini, mafukara na wenye kuhitaji.
Lakini zaidi jamii sasa hivi inalenga haswa zaidi wale ambao kwamba ni maskini, hali zao taabani, kwamba isimjie Idi akawa tena yeye ni bado ni mtu hakutaka kuomba, hana uwezo wa kula Idi.
Ndio.
Kwa hiyo tukaambiwa lazima tutoe sadaka hizo kwa ajili ya kuwa tosheleza na kule kuomba hasa siku ya Idi ile.
Sasa.
Na nani anayewajibika kutoa zakatul fitri? Anayewajibika kutoa zakatul fitri kuna sharti mbili. Sharti ya kwanza awe amediriki Ramadhani na amediriki siku ya Idi. Umeshanifahamu? Nikisema hivyo ni kwamba amekutana na Ramadhani, lakini vile vile amekuta jioni ya Idi ile imemuingilia, kwa maana ule usiku ambao kwamba leo labda tutaona mwezi au 30 tumetimiza, magharibi imemkuta huyu bwana, basi ashawajibika kutoa zakatul fitri.
Ndio. Ndio.
Hiyo inamaanisha nini?
Naam.
Maana yake ni kwamba lao mtu imetokea amefunga Ramadhani mzima au alikuwa mgonjwa yupo ndani ya Ramadhani, lakini ilipoonekana mwezi wa Eid au ilipotimia 30 ya Eid, bahati mbaya umri wake umekwisha, ikiingia saa 1 saa 2 akafariki, yule pia anawajibika kutolewa zakatul fitri.
Naam. Ndio. Allahu Akbar.
Inatolewa katika mirathi yake sehemu ya zakatul fitri.
Ya zakatul fitri.
Lakini vile vile kinyume, mtoto kazaliwa siku ile Ramadhani inakwisha, tuseme saa 8 saa 10 hivi, kabla jua halijakutwa, Ramadhani ya mwisho saa 8 au saa 10 au hata 11 akazaliwa mtoto, naye na apasa kutolewa na baba yake kwa sababu amediriki sehemu katika Ramadhani na sehemu katika siku ya Idi.
Ndio. Anapaswa zakatul fitri.
Na kiwango cha kutoa zakatul fitri ni kwa hicho kibaba kinachozungumzwa, wanazuoni wametukadiria kwa haraka haraka ni kilo 2.5 na robo, tuseme kilo 3 kasrobo kwa uhakika zaidi hapo, japo kwa wengine nasema kilo 2.5 pia inatosheleza, lakini ili kupata uhakika zaidi kilo 2.5 ukiongeza na robo utakuwa
Ndio. Ndio. Kilo 2.5 ya nini? Tufafanulie hapo Sheikh.
nakuja katika hilo hilo ni kwamba kilo 2.5 min quti ghalibi albalad, min ghalibi quti albalad, min ghalibi quti albalad, kitaalamu tunaita hivyo, kwa maana chakula kinacholiwa zaidi katika mji ule.
Aiyo.
Sawa sawa.
Tunatizama mfano kwa jiji la Dar es Salaam tumezoea wali, mpunga, ubwabwa.
Mpunga.
Kwa hiyo tunatoa mchele. Sasa yapo maeneo mengine watu wanakula pengine mahindi ndio sana.
Mahindi. Kwa ndugu zetu kule Upare kule makande.
Basi anatoa mahindi. Ndio. Yani kile chakula ambacho kwamba kinaliwa kwa wingi kwa mji ule ndicho kinachopaswa kutolewa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kile ambacho kwamba mfano halisi ni hapa kwetu Dar es Salaam sana ni chakula cha mpunga au wali mchele, basi tunatoa mchele. Na cha kutoa ni kile ambacho kwamba kidogo ni kizuri.
Ndio.
Usitafute cha ghali ukaenda ukanunua basmati wa kilo 4000 ukasema sasa hii tunaumizana jamani.
Ndio.
Unashafahamu?
Naam.
Lakini angalau isiwe pia wa 1000 au 1500. Sisi tumekadiria hata pale msikitini kwetu Mwananyamala tunapokea zakatu, kwa sababu mtu kama wewe huwezi kutoa kwa yule mlengwa.
Ndio.
Usije ukampa mtu ambaye kwamba hastahiki, ukawa zakatul fitri yako imeenda tofauti.
Hapaswi kupewa, hastahiki.
Kwa hiyo sisi kama maimamu, baadhi ya misikiti mingi tu wanafanya hivyo, waumini wanapeleka pale, na sisi tunakuwa kuna watu tayari tunawafahamu ambao kwamba tunawapa zile zakatul fitri inshallah.
Tupate kumeza mate shekhe. Unajua mazungumzo yako mazuri na tunayo mengi ya kuzungumza kumalizia malizia muda huu. Tupate kumeza mate alafu kisha tutarejea hapa studio tukiendelea na kipindi chetu na mengi ukisaidi na mengi ukiendelea kufaidi hasa katika kumi hili la mwisho. Tulikuwa tunazungumzia zakatul fitri. Zakatul fitri kwamba ni kile ambacho kinatolewa kwa wale ambao wasio na uwezo, wenye kuhitaji, maskini na mafakiri na hali kadhalika wale ambao wameingia katika dini ya Kiislamu, basi wanapewa na wao ili kusherehekea pamoja na wenzao kwa furaha katika siku ya Eid. Tunameza mate na kisha tutarejea katika mjadala wetu huu wa kumi hili la mwisho. Naam, tumerejea tena hapa studio na sasa tunaendelea na kipindi chetu cha Morning Trumpet tangu tulipofungua matangazo haya saa 1 kamili, na sasa tuna dakika kadhaa za kumalizia, na kubwa zaidi tunaangazia kuelekea kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, mambo gani ambayo unapaswa kufanya. Ndio mada yetu ya siku. Umeshasikiliza, tumeyazungumza Na sasa tunamalizia malizia, na hapa tulikuwa tukizungumzia masuala ya zakatul fitri, nani anapaswa kupewa na kitu gani ambacho kinapaswa kutolewa mwezi huu. Tumeshuhudia kabisa mwezi huu ukarimu, upole, unyenyekevu, mapenzi ya watu, makundi tofauti tofauti ya dini tofauti tofauti. Tumeshuhudia utulivu hali kadhalika katika nchi yetu na mataifa mengine. Haya ni mambo ambayo yalikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nasi tunasisitiza tuendeleze basi haya hata miezi mingine, tutoke kule tulipokuwa katika maovu, tuendeleze haya ambayo tumeyashuhudia katika mwezi huu. Na sasa niko na shehe hapa, tunaendelea kuzungumzia masuala ya zakatul fitri. Shekhe, kuna vitabu vya dini, hadithi za Mtume inasema kwamba kwani mpaka utoe fedha tu?
Naam.
Si umesema kwamba tunatoa kibaba ama chakula kile kinachopendwa katika maeneo husika.
Ndio.
Hebu hili tufahamishe vizuri na mtazamaji aweze kufahamu, tunatoa fedha ama tunatoa chakula kinachopendwa katika eneo husika?
Naam. Kwa hakika
Naam.
ilivyopokewa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye alikuwa ameamrisha wana masahaba kutoa hicho kibaba ambacho kwamba kwa kipimo chetu cha kwa sasa hivi takriban hiyo kilo 2.5 mpaka kilo 2.5 na robo, kama kilo 3 kasorobo kwa uhakika zaidi.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kwa hiyo wanazuoni, unajua wanazuoni wanakhtalifiana, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema katika hadithi yake maarufu, ikhtilafu ummati rahma, yani kule kukhtalifiana
Wasallam. Naam. Kujafiana ni
ummati wangu ni rahma kwa wengine, sababu wewe hili utaliona zito, utakwenda katika hili.
naam. Sawa sawa.
Ni mradi yote yapo chini ya sheria ya Qur'ani na Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ya dini. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo madhehebu ambayo kwamba maarufu duniani ni manne. Kuna dhehebu la Imamu Malik rahimahullah. La kwanza kabisa ni Imamu Hanifa, Abu Hanifa maarufu An-Nu'man.
Naam. Abu Hanifa. Naam.
Huyu ni mmoja katika wanazuoni wakubwa sana ambaye kwamba alikuja katika zama za masahaba na ni katika miongoni mwa tabiina, Abu Hanifa. Kisha kuna Imamu Malik naye pia ana dhehebu lake. Kisha kuna Imamu Shafi'i naye ana dhehebu lake. Kisha kuna Imamu Hanbali. Na sasa hivi manake majority wengi ni madhhabi ya Shafi'i, hasa kwa Afrika kwetu huko.
Imam Shafi'i. Ndio.
Kila mtu utasikia yeye Shafi Shafi, isipokuwa kuna maeneo ya India hivi ni Hanifa wengi, na kuna maeneo mengine utakuta Maliki, wengine utakuta na hivi na kadhalika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hawa maimamu wanne watatu wamekubaliana kwamba hairuhusiwi kutoa kima, lazima utoe chakula. Umeshanifahamu kwamba kulingana na uelewa wao wa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na namna walivyopokea ni kwamba hairuhusiwi mtu kutoa kima, bali anatoa chakula moja kwa moja. Akaja huyu Imamu Hanifa, Abu Hanifa, ambaye kwamba ndiye mkongwe wao katika hawa wanne, yeye ndo mkongwe, ndo wa kwanza. Yeye anasema inafaa kutoa kima kulingana na hali ya maisha na situations zilivyo baina ya watu. Ni kama hivyo tunavyosema, unaweza mpelekea mtu chakula, haya unampelekea mtu mchele kilo 2.5 au 3 kasoro hizo, anajikuta kwamba sasa inabidi apate mkaa, inabidi apate atafute nyama. Lile tunalolikimbia la kuomba litakuwa ni lenye kujirudia, kwamba hana nyama, sasa anafanyaje? Inabidi tena akatafute kwa mtu mwingine, lile linajirudia. Kwa hiyo Abu Hanifa akaona kwamba bora tutoe kima, kile kima mwenyewe atatizama, atanunua mchele nusu labda, manake kima kwa mchele wetu ambao kwamba sisi tuliosema wa wastani kilo 2500 au kilo 2200, ule ndio kima chake.
Ndio.
Utatoa kiasi gani inaofikisha kilo 2.5 na robo, basi kima kile utatoa. Yeye mwenyewe atatizama, pengine atanunua mchele wake kilo 1 na nyama kidogo, atanunua na hiki na mahitaji yake, na atakidhi lile jambo, na atakuwa hana haja tena ya kunyosha mkono mbele za watu. Kwa hiyo kwa mujibu wa kauli hizi, wengi ndio wanapitia humo kwa Abu Hanifa kwamba bora tutoe kima kwa ajili ya kuzingatia maslahi ya yule tunayempa, kwani lile ambalo kwamba anapewa la kumpa mchele pengine linaweza kumpa tabu na Akarudi kule kule tunakokuwa tunakukimbia.
Sawa sawa.
Naam.
Na kwa maana hiyo kwamba unaweza ukatoa fedha kwa kukadiria kwamba
Unaweza kutoa fedha. Naam.
hiyo pishi hilo pishi ni kiasi fulani, ama chakula hicho kinachopendwa ni kiasi fulani. Kwa hivyo utakadiria kwamba ni kiasi hiki, alafu ndivyo utampa pesa yake.
Pesa yake sasa unatoa kwamba unakadiria kama tulivyosema sisi mchele huku kwetu, na tushasema kiwango ni kilo 2.5 tuseme, au kilo 2.5 na robo.
Naam. Ndio.
Unaenda kuulizia tu na bei zinafahamika kwamba kilo 2.5 na robo ni kiasi gani ya mchele. Wala si lazima ununue wa ghali. Kama una uwezo, alhamdulillah, Mungu akupa, alhamdulillah, dhalika fadlullah yutihi man yasha, ni fadla za Mungu humpa anayemtaka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unao uwezo huo na unajua kwamba mimi uwezo ninao, nunua basmati, mpe fakiri basmati mzuri au kima chake, kwamba kilo ya basmati sasa hivi pengine 4000, pengine 4500, kilo 2 ina maana tayari ni 9000 hizo, ukiongeza na nusu.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo unatafuta yule maskini unampa hiyo 14,000 au 15,000, bwana, zakatul fitri yangu.
Ndio. Na
Zakatul fitri wanasema kullama anfaqtahu liqaribin laka fahuwa afdal, kila unapotoa kumpa yule aliyekuwa wa karibu wako katika familia ni aula zaidi na thawabu zake zinakuwa zaidi, kwa sababu kwanza tizama waliokuwa karibu na wewe kifamilia, kama vile mama, kwa sababu saa nyingine nafikia wakati mama naye anakuwa ni maskini, inabidi umtizame.
na kwa hiyo unataka umpe
Sasa kuliko kumpa mwingine, mpe mamako ambaye kwamba hali yake ni iko duni na hali yake si mzuri kimaisha, au ndugu yako au shangazi na kadhalika, au babu au bibi.
duni. Na
Ikiwa umeona familia yako wako vizuri, basi jirani zako na kuendelea mbele, na hapo ndio utakuwa umetimiza ile sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Na kumalizia katika hii zakatul fitri, Mtume Muhammad asema as-sawmu mu'allaqun baina as-samai wal ardi, funga imening'inizwa baina mbingu na ardhi, la turfa'u illa bi zakatul fitr, hainyanyuliwi isipokuwa kwa kutoa zakatul fitr.
Ndio. Na Allahu akbar.
Na
Naam, mtazamaji, bado tuko na Sheikh wetu tukiangazia kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Masuala mengi katika kumi hili yanajitokeza, ikiwemo usiku wa Lailatul Qadri, ambapo waumini wa dini ya Kiislamu katika kumi hili la mwisho basi utafuta siku za witri zile siku 21, 23, 25, kuamka na kufanya ibada sana, kutafuta usiku wenye cheo, usiku ambao utamfanya muumini kusamewa madhambi yake ya miaka mingi. Na tumezungumzia zakatul fitri, ambapo Shekhe ameeleza ni nani anapaswa kupewa zakatul fitri na ni kitu gani ambacho kinapaswa kutolewa, kiwango gani ambacho kinapaswa kutolewa. Mwezi mtukufu wa Ramadhani umeweza kuwabadilisha watu wengi. Na sasa basi tunajiuliza, kwa nini basi baada ya mwezi huu watu wengi wanarudi katika mambo yale yale ya ovyo ovyo? Ni makusudi ama ni nini? Kwa sababu kama mwezi mzima umeweza kujizuilia na masuala maovu, kusengenya, kusema watu uongo, kusemea watu uongo, kuiba, kunywa vilivyo visivyo vya halali, kwa nini basi miezi mingine unashindwa? Ni makusudi ama ni nini? Inawezekana ikawa ni makusudi, kama umeweza kujizuia kwa mwezi mzima kufanya haya ambayo Mwenyezi Mungu hapendi, alafu ukaendelea kuyafanya, itakuwa ni makusudi unafanya. Na sasa tunaendelea na shekhe, tumalizie zakatul fitri, tuje kuzungumzia siku ya Idi na tuje kuzungumzia zile 6 Shawwal. Baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna 6 Shawwal. Lakini shekhe, ni makusudi ni nini?
Katika hili wallahi imekuwa ni mtihani, manake ni kama kwamba watu wanaiabudu Ramadhani. Na tunaambiwa man kana yaabudu Allah fa inna Allaha hayyun la yamut, mwenye kumwabudu Mungu basi Mungu yupo hai na hafi.
Allahu akbar.
Ni kama wakati ule Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofariki, kulitokea mtafaruku baina masahaba, na ikawa kila mtu haamini kilichotokea kwamba Mtume kafariki, na mpaka inasemekana Saidina Umar akasimama kidete mkali na kusema kwamba yeyote atakayedai kwamba Mtume kafariki na mkata kichwa chake.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Kwa sababu naye pia alichanganyikiwa, akawa yuko katika hali tofauti sana. Saidina Abubakar ndo alikuwa kasimama hali ya kwamba Imani imemtuliza na anaamini kwamba mtume akishakufa. Akatoa kauli maarufu hii inayosema man kana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana yaabudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut.
No,
Aliyekuwa anamwabudu Muhammad, Muhammad kisha kufa.
amekufa.
Maana kuna watu walikuwa wanatizama mtume anafanyaje, mtume asiponiona msikitini itakuwa mtihani, mtume asipofanya hivi itakuwa nani.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo yule alikuwa anafanya kwa sababu ya Muhammad, Muhammad ndio kisha kufa na hayupo, na aliyekuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yupo hai.
Mwenyezi Mungu yupo.
Sasa huu ni mfano ambao kwamba tunaupiga hata katika Ramadhani, ya kwamba aliyekuwa anaabudu Ramadhani, Ramadhani imekwisha.
Ramadhani inaondoka.
Sasa utarudi tena kumwasi Mwenyezi Mungu, kumbe wewe ina maana unaabudu Ramadhani, unamwabudu Mwenyezi Mungu.
Allahu Akbar.
Fa inna rabba Ramadhan huwa rabbu ghairiha min ash-shuhur. Hakika Mola wa Ramadhani ndiye Mola wa miezi yote 12 iliyobaki. Kwa hiyo inakuwa ni mtihani mkubwa, na hii inatokana na kwamba watu hawafanyi jambo kwa imani, kwa ikhlasi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametulea.
Wa ikhlas.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu kashatuahidi atakayefanya ikhlasi na atakayefanya ibada kwa namna ambayo kwamba inavyotakiwa, wallahi atathubutu na atabaki kuendelea na atadumu katika jambo lile na damu yupo hai na katika maisha yake ya mbeleni. Lakini tunapofanya jambo kwa kukariri, tunapofanya jambo kwa kuwa watu wanafanya, ndio matokeo yake kwamba watu wanarudi katika lile waliokuwa wameliacha, kwamba mimi ninasimama naiheshimu Ramadhani, Ramadhani ikimalizika kama ni kimada namrudisha.
Naam. Wanafanya ujahili. Basi
Maanake watu wengine wanaagana kabisa, naambia kimada bwana sasa hivi, au hawara wake bwana sasa hivi Ramadhani tusije tukapatikana na mtetemeko wa ardhi, kwa hiyo tuache kwanza haya mambo tusimamishe.
niache.
Sasa baada ya Ramadhani tu na ile siku ya Idi anakuja kuvunja yote yale aliyokuwa kayajenga katika mwezi wa Ramadhani, na inakuwa ni mtihani mkubwa ambao kwamba kuna hadithi nyingi ambazo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatusisitiza hasa siku ya Idi.
Naam. Subhanallah.
Mtume anasema katika Idi, man asa Allaha fi yaumil idi fakaman asahu fi yaumil waid, mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu siku ya Idi ni kama aliyemuasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama.
Naam. Ndi siku ya Kiyama.
Yaani wewe upo mbele ya mahakama ya Mwenyezi Mungu, unahukumiwa, bwana wewe siku moja ulifanya zina, wewe siku moja ulifanya hivi, wewe siku moja ulifanya hili, kisha mle mle ndani ya mahakama ile ile unataka kumkosea Mungu, wewe unajikuta mtu gani katika hali ile? Kwa hiyo unapofanya maasia siku ya Idi ni kama unaifanya maasia mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, ambapo uko katika kufanywa hesabu. Na tukasisitizwa sana tujilinde, hasa hasa hiyo siku ya Idi ambayo ndio siku ambayo kwamba Iblisi tena tena akishafunguliwa yupo wazi na ndio maana utakuta Idi mosi sijui kuna fulani ukumbi fulani, mambo ya haramu, umeshafahamu, tunatangaziwa na Iblisi anakuwa tayari kishaandaa mipango yake, na nafsi zetu ndo zinasaidia, na dunia tena inakuwa ndo mbebaji wenyewe hayo mambo.
Kashafunguliwa. Watu wanajaa.
Basi unakuta siku ya Idi mtu kachuma vizuri, kafunga Ramadhani, pengine kasoma sana Qur'ani, kasimama usiku, lakini ile Idi anaenda kuharibu yote yale aliyokuwa kayachuma katika siku 30, anaharibu kwa siku moja. Mwisho tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun.
Na kwa ni mtihani mkubwa ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe nao.
Basi atuepushe nao. Na Shekhe anamaanisha kwamba tubadilike, kwamba yale ambayo tumeyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu walikuwa wanyenyekevu, wapole, wastaarabu, basi tuendelee nayo, tubadilike. Shekhe ndo anamaanisha hivyo, na isije kafika Ramadhani nani siku ya Idi.
Naam.
Haya Shekhe, hebu tueleze siku yenyewe ya Idi basi, baada ya kutoa fitri, Muislamu anapaswa kusherehekea
Nikamilishe ile swala la fitri kwamba wajibu wa kutolewa ni muda gani? Hili ni swali muhimu katika jamii, watu wanashindwa kufahamu zakatul fitri inatolewa wakati gani.
sawa
Zakatul fitri inatolewa kabla ya swala ya Idi. Yajibu an tuzakka kabla salatul Eid.
kabla salati al-Eid.
Inapotolewa kabla ya swala ya Idi, pale ndo inakuwa imethibiti kwamba hii ni zakatul fitri. Na kuichelewesha baada ya swala ya Idi ni haramu, na haiwi ni zakatul fitri, inama hiya sadaqa kaghairiha min as-sadaqat, inakuwa ni kama sadaka miongoni mwa sadaka zingine, kama kasatoa sadaka, lakini haiwi katika kiwango cha kutoa zakatul fitri.
Kama mtu katoa sadaka tu.
Kwa hiyo wakati wake wa kutoa ni lini? Wakati wa kutoa wanasema maadamu ishaingia Ramadhani unaweza kuitoa hata sasa hivi, hata kesho, hata kesho kutwa.
Mshafahamu? Lakini yustahabu, inapendeza zaidi itakapokuwa Idi ishaingia, yani kwamba ima mwezi ushaandama, yani ile magharibi ile kuanzia saa 1 ile pale ndo unatoa ile zakatu, pale ndo unakuwa umetoa wakati wake mzuri.
Kesho Idi, kesho Idi, basi unahangaika.
Lakini mzuri zaidi ni pale baada ya alfajiri, kabla salatul Eid, unaenda kutoa, unaenda kumpa yule mstahiki.
Unatoa.
Na ndio maana tukasema sisi tunafanya hivyo, na baadhi ya misikiti mingi ambayo kwamba imetuzunguka maeneo yetu Mwananyamala, Kinondoni, ipo system hii ya kwamba misikiti tunapokea zakatul fitri, kwa sababu maimamu mara nyingi wanakuwa wanajua waumini wao wapi ambao kwamba ni nyumba ambazo kwamba zinastahiki kutoa kupewa zile zakatul fitri. Basi tunapokea kwa niaba ya mu'min, na sisi tunahakikisha kabla swala ya Idi watu wale wahusika wanakuja kupokea na tunawapa, ili mradi yule aliyetoa awe kafikisha lile wajibu. Tukija katika swala zima la Idi, la kufanya siku ya Idi ni kitu gani? La kufanya siku ya Idi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema wasi'u ala iyalikum fi yawmil Eid, yani wafungulieni watoto wenu mazuri siku ya Idi hiyo, manake wapeni furaha katika chakula, katika mavazi, katika nini, lakini isiwe furaha ya kupitiliza ya kwenda kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahumma salli ala Muhammad. Naam. Ndio. Allahu Akbar.
Chakula kiwe kizuri, chakula watoto wale furahi, isiwe tena mpaka siku ya Idi unawalisha watoto ugali au unawalisha watoto kitu ambacho kwamba hawakipendi. Lakini vile vile ni sunna kwenda kuwatembelea mayatima. Mtume anasema Mtume alikuwa siku ya Idi anakwenda kuwaona mayatima, anawapapasa kichwa chao, maana kile ni kinaya na ni furaha kubwa.
Kwao.
Mtoto ukamshika kichwa ukawa unambembeleza hivi, anahisi naye kama babake yupo. Maana leo wewe unaangalia watoto wako unawanunulia nguo mzuri, yeye maskini babake hayupo na hakuna mtu wa kumshughulikia.
Hayupo maskini.
Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi asema ana wakafilul yatim kahataini fil janna, mimi na yule atakayemdhamini yatima tutakuwa kama hivi, yani vidole viwili, akaishiria vidole viwili.
Allahumma salli ala. Naam.
Siku ya kiyama ni mimi na yeye tutakuwa tunapigana vikumbu katika mlango wa pepo.
Allahu Akbar.
Kwa maana ya kwamba atakayemkafili yatima, kwa maana ya kumtizama, kumlisha, kumvisha, kumsomesha, sehemu ya kulala na kadhalika, ni yani kumlea yatima ni kitu kimoja kikubwa ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea.
Amin.
Kwa hiyo siku ya Idi miongoni mwa sunna za kufanya ni kutembelea mayatima, lakini vile vile kuwatembelea wagonjwa ambao kwamba maskini siku ile ya furaha wao wamelazwa, wengine wako majumbani wamepumzika kwa sababu ya hali zao.
Wamelazwa. Naam.
Kwa hiyo yote haya ni mambo ya sunna, lakini kikubwa tujiepushe na yale ambayo kwamba ni machafu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hakuyahalalisha, sio siku ya Idi wala sio nje ya siku ya Idi, lakini zaidi tuyaepuke siku ile ya Idi kwa sababu tunaharibu yote, kwa sababu ile siku ya Idi wakati tupo sala ya Idi, Mwenyezi Mungu anazungumza na malaika wake, anawaambia tizameni waja wangu hao, nimewapa ibada ya kufunga mwezi mzima, wamefunga, leo wanaswali Idi kusherehekea zile siku 30 walizofunga.
Mwenyezi Mungu. Naam. Naam. Allahu Akbar. Alafu Allahu Akbar. Naam.
Ala fashhadu ya malaikati anni qad ghafartu lahum, shuhudieni malaika wangu kwamba mimi nimewasamehe madhambi yao.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Tunainuka katika swala ya Idi hali ya kwamba tumesamehe madhambi yetu
Shekhe, tuombe dua kwa dakika moja, tuna dakika moja, sekunde chache.
inshallah
Dua tu, tuombe dua tuweze kufunga kipindi chetu.
biidhnillah. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la khairi, na Mwenyezi Mungu aturuzuku khatma njema katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, na aturuzuku khatma njema katika maisha yetu yote kwa ujumla, aturuzuku la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. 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 Muhammad Rasul. Asante sana mtazamaji.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin. Allah. Alhamdulillah rabbil alamin. Mtazamaji, ulikuwa ukifuatilia kipindi hiki cha Morning Trumpet asubuhi hii, na ulikuwa nami tangu asubuhi saa 1 kamili nilipofungua matangazo haya mpaka hivi sasa. Tumejifunza mengi kwa mada ya siku, umeweza kufahamu mengi katika kipindi hiki ikiwemo habari, mapitio ya magazeti, na sasa ilikuwa ni wasaa wa mada. Mimi niseme sina la ziada, nikutakie Jumapili njema isiyokuwa na bughudha kabisa. Ulikuwa nami Jamal Hashim, kwa niaba ya wenzangu nikutakie Jumapili njema na Ramadhan makbul. Kila laheri.